Tutakuja kufuatilia huko. Kuna shida gani? Kuna changamoto gani? Labda Kiswahili cha kisasa.
Changamoto iliyopo ni upungufu tu wa madarasa. Form 1 wanajaa sana. Ni tatizo kubwa hata kwa muda wa miaka iliyopita. Ni upungufu wa madarasa, form 1 wanajaa sana.
Mkurugenzi, yale magorofa sasa ni vipi?
Ndio tatizo lililopo.
Ile pale tatizo lake wanalijua. Kaka sijui mwaka 2005 kule mkuu. Shida ni ule ubora kwamba ni mzigo kiasi gani tuweke pale juu lisiporomoke.
Sasa siku zote hizo mainjinia wote waliojaa jiji na mkoani, hilo jambo linashindwa kupata jibu.
Sijui labda tuwatumie tena kwako na tunachukua maengineer wa mkoani tuje tuone, lakini shida ni hiyo.
Wapi sasa? Wajiji hawawezi. Hawawezi.
Kuna vitu vingine vya maabara hapa mpaka tupeleke maabara. Na maabara ilikuwa ni milioni 10.
Sasa mimi nasemaje? Hebu nakupa wiki hii. Mainjinia wa jiji wao wametoa jibu. Kama hawawezi, natoa wale mainjinia wote naleta wanaoweza.
Sawa.
Yaani lasi ikifika Jumamosi mchoro wa pale, kwa sababu anachosema mkurugenzi kujenga anaweza. Mainjinia hawajamuadvise load kiasi gani aweke pale, kama ni floor moja au floor mbili.
Au mbili, yes.
Sasa mainjinia wake nimempa wiki moja. Kama hawawezi tunawatoa wote, tunaoleta wanaoweza. Kwa sababu jibu rahisi, mjengaji yupo. Anachosema tu ni wataalamu wame. Sasa hiyo itakiwa hata mimi lisinifikie mimi. Itakiwa kwa limeshaisha. Sasa mimi nailiingilia kati ili watoto tuondoe msongamano huu unaotajwa na mwalimu, ili walimu nao waweze kufundisha kwa amani, au sio bwana?
Sawa kabisa.
Haitasaidia hiyo.
Itasaidia sana.
Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wazazi, watoto wanaowazembea wamewaficha huko, tutafuta hapa, na kuna watoto wanahitaji nafasi, tutawaingiza watoto wengine. Lakini natoa rai, discipline kwenye shule, wakuu wa shule, tukiona Pamba na Mwanza Seki, nikiona discipline inalegalega tunawatoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.